Package.
Hello, mambo vipi? Mambo ni aje? Karibu tena hapa kwenye Lokoma TV. Hii hapa ni The Package na timu ya The Package tupo tayari kabisa kwa ajili ya kukuletea zile trending story na exclusive interview, na leo ni zamu ya exclusive interview ambayo itaongozwa na mimi hapa Mr. D Patrick, lakini watu wengi unifahamu kama Nana, pia na Aloy Sazia.
Yeah.
Aloy, mambo vipi?
All right. Poa sana.
Kama kawa.
It's been a long time.
So, March.
Sijakuona.
Niko hapa ndo kama hivi tunaonana.
Naona leo uko kwenye ubora wako naturally.
Leo kwenye natural mtu anaweza kazani wigi.
Yeah.
Oh. Watu sija kusema anajisifia sana. Anyways, usisahau kutufollow katika Instagram account yetu as Lokoma TV, lakini pia usiache kusubscribe pamoja na kulike hapo kwenye YouTube channel yetu as Lokoma TV.
Yeah.
Hii hapa ni Lokoma Radio Online na leo tuko na mrembo, mdada mwenye bodi lake mjini. Hivi unajua bodi, mabodi watu wanayahangaikia Aloy. Yaani Aloy unakuta mtu amezaliwa kashapewa hivyo.
Mm.
Yaani Mungu kashambariki. Alafu kuna mtu mpaka akue pipa, Uturuki, nini mambo yanakuwa mengi, alafu unakuta mtu kazaliwa hivyo.
And Uturuki, Japan, si wapi huko.
Yaani jamani jamani.
By the way, Agnes, mimi namjua Agnes ni kama designer, mrembo ambaye alishawahi kushiriki mashindano ya urembo, lakini pia kipaji chake cha uimbaji kimekuja hivi karibuni
And of course na kuigiza.
na kuigiza. So vitu vyote hivyo vinne ni vya kwako, na mbali na hapo pia ni biashara.
Of course.
Mambo hayo.
The meaning of superwoman ndo tunaiona hapa.
You know that. Aha.
Yeah.
Agnes, it's been long time. Karibu sana Lokoma, na unazidi kupendeza tu.
Asante sana. Oh, thank you.
Vipi biashara ya nani ya mavazi uliachana nayo?
Siwezi kusema niliachana nayo, but kuna kipindi unajua huwa unabadilisha mfumo wa maisha.
Aha. Okay.
Kuna time unaanza na maisha haya lakini unaona this life is not mine. Yaani unajua kwamba haijanipeleka kule ninapotaka.
Mhm.
Kwa hiyo unaenda nabadilisha maisha kutokana na mfumo wa dijitali sasa hivi, maisha yanavyokwenda, technology inavyoongezeka.
Yeah.
So we switch kwenye vitu vingine.
Nice.
Okay, that's good.
Kabisa kabisa. Au unaionaje hiyo?
Iko poa sana. So far mpaka sasa hivi kwenye biashara zako ni kitu gani unajivunia sana wewe kama Aggy Baby? Yani nimefanya biashara muda mrefu, nimedesign wana mitindo muda mrefu, lakini this is so big and I'm proud of it.
Actually, I'm proud na safari yangu ya muziki.
Mhm.
Actually, ni kitu ambacho kimebadilisha maisha yangu sana. Unajua, Aggy Baby imeniletea fursa nyingi more than nilivyokuwa Agnes.
Mhm.
Agnes, I was just a designer.
Mhm.
But Aggy Baby imeniletea fursa nyingi kwenye music, kwenye sanaa pia uigizaji ni Aggy Baby. Watu wengi wananifahamu kama Aggy Baby.
Yeah.
Na pia naimba, nafanya kitu ninachokipenda. Music is my passion.
Okay.
Nikiimba nafurahi, I feel like kuna kitu kinanifanya nakuwa na furaha kwenye maisha yangu more than nilivyokuwa designer.
Mhm.
So wewe unafanya muziki kama biashara, unafanya muziki for fun, kwamba kama ulivyosema passion yako, like unafanya muziki kwa sababu unapenda au unafanya muziki kwa sababu biashara maokoto?
Music sasa hivi ni biashara actually. Inainua sana na kubadilisha maisha ya watu wengi sana ambao wako kwenye game ya muziki.
So true.
Lakini for me nafanya kama passion. Sifanyi kama music, kama biashara. Kwa sababu nikisema biashara maana yake itanifanya niwe na maisha fulani ya competition kubwa sana ya wasanii wa kike ambao tuko nao sasa hivi Bongo. Yaani itanifanya niingie kwa kasi kubwa.
Okay.
Kwani wewe unaogopa competition?
No, siogopi competition.
Lakini kwa nini unaogopa kufanya kama biashara?
Lakini kwa sababu naamini music ni step by step. Ni kitu ambacho huwezi kuamka leo then leo leo ukaanza kuingiza a lot of money from music. Haiwezekani, hiyo ni uongo.
Okay.
Hata kina Diamond ambao leo they are proud na safari yao muziki, wakati wanaanza walianza kidogo kidogo.
That's so true.
Walianza kutengeneza fan, walianza kuweka muziki mkubwa, walianza kwenda kimataifa. Leo hii ukisema Diamond unajua wewe mwenyewe lazima ushtuke. Yaani ukiangalia safari yake mwenyewe unasema nitafika pale.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi kwanza naifanya kama passion ili baadaye ikija kuwa kama biashara na mimi niseme ni hustle
Kwenye game.
kwenye game.
So kufanya mziki baadaye uje kuwa biashara, jitihada inabidi ziwe kwako wewe pamoja na management yako.
Yes.
Mpaka sasa hivi mmejipanga vipi?
Of course tumejipanga vizuri sana kwa sababu safari yangu ya muziki sio kwamba nimeanza this year, no. Ina mwaka wa 3 sasa. Na kipindi chote cha Kuanzia mwaka huu mpaka sasa hivi nimefanya collab na wasanii wengi wakubwa. Exactly, ambao pia wako nje ya nchi, not here in Tanzania peke yao.
Wow.
Lakini yes, lakini pia this time nakuja na album yangu ambayo ina nyimbo 12. Then kuna wasanii ambao ni konki ya watu wakisikia wanaweza wakashtuka, "Hey, Agi, umewatoa wapi hao?"
Okay.
Kwa
So
Okay. Unajua wazo umesema miaka 3.
yes.
Uliachia ngoma ngapi ndani ya miaka 3?
Mpaka sasa hivi na ngoma 6.
Ngoma 6.
Yes.
Zilipata airtime ya kutosha kwenye radio na television?
Exactly, yes. Na ngoma ambayo nimetoa kama like mwezi mmoja. Ni ngoma ambayo nimemshirikisha Baddest 47.
Yeah, no.
Inafanya vizuri actually kwenye hizi
Digital platform.
Digital
digital platforms na pia hata kwenye club inapigwa sana.
Yeah.
Kwa hiyo kwa sasa hivi nimejiona kwamba nimefika katika level fulani ambayo nikitoa nyimbo mpya lazima nifanyie promo kubwa.
Hii sasa ya kuja umejipanga wewe na management kuja kutoa album kabisa yenye nyimbo 12.
Yeah. Yeah.
Hii haikutishi wewe kwamba unajua wasanii wengi kwa uzoefu wa Tanzania wanaamini kwamba yale magoma yako makali unaanza kuyatanguliza.
Yeah. Yeah.
Ukishapata ile airtime watu wakishaanza kujua ndo unawaletea album ili wasiwe wanakushangaa. Huhisi kwamba baadhi ya mashabiki zako wengine ambao bado hawajakuzoea sana kwenye hii tasnia ya music, utawashtukiza kwamba album hii hapa na unasema una nyimbo nyingine kali kwenye hizo nyimbo 12?
Music.
Kwa nini sio moja moja? Kwa nini album moja kwa moja?
Kwa sababu mimi naamini mziki ni nyimbo, ni ladha ya watu wanachokipenda. Unatakiwa uache watu wa pick wanachokitaka.
Okay.
Okay.
Sio wewe wa pick, uchukue unachokipenda wewe ndio wape watu.
Okay.
No, kila mtu ana taste yake, kila mtu ana ladha yake. Maana yake napotoa nyimbo 12 inamaanisha kwamba kuna mmoja atapenda hii, hatopenda hii.
Yeah.
Kuna mwingine atapenda hii, hatopenda hii. Kwa hiyo nazotoa zote nataka mashabiki zangu wote, kila mtu awe na taste ambao ataifurahia.
Kila mtu achague na. Okay.
Then from there ndo ataweza kujua sasa Aggy Baby mimi napenda kwenye nyimbo fulani, kwenye
Nina.
Okay.
ladha fulani.
Okay.
Yes.
Mi nitakurudisha nyuma kidogo. Ulianza kwenye mashindano ya urembo ambayo ilikuwa ni
Yes. Ilikuwa ni Miss Chang'ombe, Miss Temeke, then ilikuwa Miss Tanzania Top 10.
Oh, Miss Tanzania Top 10 ambao ni miaka mingi kidogo nyuma iliyopita.
Yes. Miaka mingi mingi sana.
Tukiangalia mabinti wengi ambao wameanzia kwenye masuala ya urembo, wako mifano mizuri.
Yeah.
Tunaye kina Jokate ambao ni waheshimiwa sasa hivi na wengine na wengine.
Yeah. Yeah.
Of course wamepita kwenye mikono hiyo hiyo kwenye industry ya muziki, fashion, product za urembo na kadhalika, na baadaye wanakuja kusimama kuongoza jamii, si ndio?
Yeah. Yeah. Mm.
Yeah.
Yes.
Haukuwahi kufikiria kitu kama hiko mbele ya safari kutokana labda na background yako jinsi ambavyo ilivyo?
Of course mi katika safari yangu ya Miss nilikuwa mwaka mmoja na Jokate na Wema Sepetu.
Okay.
Yes. Wote tulikuwa katika mwaka mmoja 2006. Ya, na hii safari ambayo kama Jokate amekuwa nayo, hata mi of course nilifikiria, that's why nilifungua kitu taasisi yangu inaitwa Tupaze Sauti Foundation, ambao aim ya Tupaze Sauti Foundation, aim yake ni kusaidia jamii katika engo tofauti tofauti, especially katika engo ya masuala ya ukatili wa kijinsia kwa watoto na akina mama.
Okay.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nategemea kipindi kijacho, maybe miaka ijayo, naweza kutune into politics.
Oh, that's really nice. Very interesting.
Yeah, super nice.
So, nikasikia ukaanzisha project kwa ajili ya masuala ya vitabu mashuleni.
Yes.
Ilikuwa nini ambacho ulikuwa unakiwaza kichwani?
Kwa sababu elimu naangalia sana teknolojia sasa hivi, kwa sababu mimi ni kijana naenda na technology. Kwa hiyo ukiangalia teknolojia sasa hivi, vitabu, watoto wengi wamekuwa na laki ya kusoma vitabu. Wamekuwa sana wakitumia simu kwenye everything, ambao utakuta kuna wanafunzi ambao wako vijijini kule hawana smartphone, hawawezi kusoma vitabu, wanaviona like mpaka mletee kitabu moja msome watu 10, napo mnasoma, but then baada ya kipindi kikiisha vinachukuliwa, mwalimu anapeleka sehemu.
Yeah, kweli. Unarudisha.
Kwa hiyo wanakuwa hawana uwezo wa kukaa na kitabu akakisoma akakielewa.
Okay.
Kwa hiyo mimi through Tupaze Sauti Foundation tulikuja na project ya vitabu. Kwa vile vitabu ambavyo wao wanakuwa wana uhitaji navyo, sisi tunavipeleka for fun, yani kwenye funding, tunavipeleka bure.
Oh.
Yes, hatuwalipishi, tunapeleka kwenye shule ambazo tunajua watoto wanahitaji hivi vitu, wana upungufu na hivi. Kwa hiyo sisi tuna supply, tunawapa wasome ili wapate elimu zaidi.
Okay.
Okay, so kupitia hiyo Tupaze Sauti Foundation, so far mpaka sasa hivi mnapokea support gani kutoka kwa serikali?
Yes.
Maana ukifanya vitu vya serikali na wao wenyewe lazima wakuunge mkono, labda unapokea support gani mpaka sasa?
Yeah. Yeah. Actually wakati nafikiria kufungua taasisi ya Tupaze Sauti Foundation, nilifanya mimi kwa moyo wangu mimi binafsi. Ingawa serikali yetu inatusapoti kwa sababu huwezi kwenda kwenye shule kwenda kugawa vitabu kama wewe sio taasisi inayotambulika kiserikali.
Yeah.
Maanake serikali ni lazima ikutambue na imekupa mamlaka ya kwenda kwenye shule yoyote Tanzania kwenda kusaidia jinsi unavyoguswa.
Okay.
Kwa hiyo ukifika pale ni lazima kutakuwa na barua unahitaji, mfano kutoka kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa, kuna barua inatoka wizarani, katika wizara ya masuala ya elimu, katika sehemu husika unayokwenda.
Elimu.
Kwa hiyo tayari wanatupa ushirikiano. Tayari serikali inatupa ushirikiano kwa sisi kusaidia sehemu zile.
Okay.
Kwa hiyo inatuunga mkono na sisi tunafurahi na tunamshukuru sana rais wetu.
Nice one. Na kuna taasisi zingine za nje ya nchi unashirikiana nao ama hizi zinatoka nchi gani?
Yes. Mimi kwanza ni balozi. Ni balozi wa masuala ya kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa watoto pamoja na wasichana umri kuanzia miaka 12 kushuka chini, ambao hiyo kampuni iko Canada.
Kwa watoto. Okay.
Yes, ila kwa Tanzania mimi ndo balozi pekee ambao nimechaguliwa.
Ukizungumzia hivyo, mifumo mingi sasa hivi duniani iko kidijitali, digital. Watoto wanatakiwa wafundishwe kompyuta, waelewe.
Yes. Yeah.
Watoto wanatakiwa wajue smartphone na internet ifikie watu vijijini, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu huo.
Yeah. Wa technology.
Hamkuwaza labda pengine kuleta vifaa ambavyo pengine vitawasaidia kwenye masuala ya kiteknolojia ili, lakini kwa sababu watoto siku hizi nao wamekuwa watundu watundu, lakini inakuwa kwenye hali salama kwa ajili ya watoto internet, lakini katika hali ya usalama.
Ya usalama. Of course ni kitu ambacho tulikijadili, ilikuwa ni mwaka jana, lakini unajua akili ya watu ambao wanakaa vijijini tofauti na wanakaa mjini. Kwa hiyo pale unapotaka kusupply vitu vya technology zaidi, inabidi kuanza mwanze kutoa elimu kwa wazazi first.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho ni lazima serikali kwanza itoe go ahead kwetu sisi kwenye taasisi binafsi.
All right.
Yes, ili tuweze kutoa elimu kwa wazazi kwanza. Kwa sababu kama utaenda kuwafundisha watoto, lakini hiyo hiyo technology mzazi haifahamu, manake yule mzazi hataruhusu mtoto awe na mazoea na technology. Kwa mazoea yao wanaelewa kwamba technology ni kitu ambacho kinaharibu maadili ya watoto wengi sana. Kwa hiyo wazazi wengi wa vijijini hawaruhusu technology. Kwa hiyo elimu kwanza kwa wazazi, then watoto watafuata.
Wazazi. Nice.
Yeah, very nice.
Tudadishe upepo maki tumeweka vitu vigumu vigumu hapa.
Sana. Sasa hapa upepo tunaubadilisha, tunaenda zetu kwenye movie na uigizaji.
Okay.
So Aggy, mpaka sasa hivi tumekuona kwenye ile tamthilia ambayo ulikuwa na Romy Jons, imeisha.
Yes. Yeah, ile imeisha.
So vitu gani ambavyo mashabiki zako watarajie?
By the way, tukumbushe pia jina. Sio mbaya.
Ehe, tukumbushe jina la tamthilia.
Tamthilia ilikuwa inaitwa Panguso. Ilikuwa inaonyeshwa Azam. Yes, kwa hiyo nilikuwa pale kama co-main character ambao kwa kweli nilifanya vizuri kwa sababu sikutegemea, ilikuwa ndo tamthilia yangu ya kwanza.
Kweli?
Yes.
Oh.
Yeah.
Ndio maana nasema una vipaji vingi.
Kuna watu ni mad talented.
Ilikuwa ni tamthilia yangu ya kwanza, mwenyewe sikutegemea kama nitaweza. Lakini kipindi hicho Jimmy Mafufu ndo alikuwa ni director wa ile, aliniambia Aggy utaweza. Na kweli nilikuwa katika sini ngumu, sini ya majonzi, ya kunyanyaswa, kuteswa.
Yeah.
Kwa hiyo katika ile muda wangu wote wa zile scene mimi nilikuwa ni mtu wa kulia.
Okay.
Yes. Kwa hiyo that time mpaka leo hii naweza nikakaa, yani nikapata tu hisia nikaanza kutoa machozi.
Oh.
Yes, ni kitu ambacho kilinijenga sana kwa sababu yeah, hisia.
Unatoa machozi kiaje yani?
Yani
Yaani unajikuta unalia.
yeah.
Sio tatizo la afya ya akili.
Hapana. Kuna kitu inaitwa hisia. Yaani hisia hata unaweza tengeneza hisia na ukatoka machozi.
Unalia bila sababu. Kweli?
Kabisa.
Sio kwamba utakuwa una vitu unavuta vitu vishai kukuumiza kwenye maisha.
Kumbuka kumbuka.
No, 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 no. Hiyo ni mentality ambayo haipo. Watu wanasemaga mtu ukimwona analia ujue ameumizwa. No, kuna kitu inaitwa hisia kiko ndani.
Okay.
Kiko ndani yako ambacho unaweza ukakaa ukasikia tu mwili umesisimka, ukajisikia kuna hisia fulani inapanda, ukasikia kuna machozi yanatoka. Yaani kuna something ambacho unaweza wewe kutengeneza mwenyewe kwenye kichwa chako.
Sasa hiyo unakaaga tu from nowhere ukiwa at home au ni ukiwa set sasa, ukiwa upo set unataka kuigiza?
Mimi mwenyewe naweza nikawa hata nikawa hapa nikalia. Hata sio kwa lazima niwe set. Yaani naweza nikakaa mwenyewe chumbani before sijalala, nikasema no, I need to cry kidogo. Yeah.
For no reason.
For no reason.
Agi, hilo ni tatizo la afya ya akili rafiki yangu.
No, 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 hapana. Unajua kuna afya ya akili, alafu kuna vitu ambavyo kila binadamu anavyo lakini hajui kuvitumia.
Oh.
Yeah.
Oh. Hii
Exactly.
Basi kipaji ni kikubwa sana.
itakuwa ni ya kwanza.
Hiyo ni kipaji kikubwa sana.
All right.
Kwa hiyo umejipanga vipi sasa ku maintain kwenye game la Bongo Movie?
Of course, sijakipa sana kipaumbele kwa sababu toka nimefanya Panguso, by the time nikaitwa Huba, nikafanya Huba, lakini nilikuwa nimewekwa sini ya miaka mingi sana. Kwa hiyo nikaona nataka kufanya music, alafu nikikaa Huba maana yake sitaweza kufanya music.
Kwa hiyo ulicancel?
Yes.
Una cancel vipi deal ya pesa nyingi?
Kwa sababu kila kitu kina protocol. Kwa hiyo unapokuwa umesign mkataba, na maana wewe you are willing muda wote unapotakiwa set uwe on time.
Unatakiwa uwe pale.
Okay.
Kwa hiyo na mimi kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi za Tupaze Sauti Foundation. Na kipindi hicho kama mimi ni balozi nilikuwa natakiwa niende kwenye mikoa kwa ajili ya kutoa elimu.
Kwa hiyo inawezekana mpaka sasa hivi ilibidi tukuone kwenye Huba.
Exactly.
Unakumbuka nafasi yako ulipewa nafasi ya nani?
Yes, naikumbuka, lakini kwa sababu ni wakati naanza mkataba niliwaambia nahitaji ku act for short time. Wakasema hoja tutafutie sehemu ambayo itakuwa for a short time. Lakini ilikuwa kama mwanasheria.
Okay.
Yes, lakini wakaniambia hii itakuwa maybe kwa miezi mitatu. Nikasema no, hata miezi mitatu siwezi.
Oh.
Do.
Exactly.
So kuna pewa nzuri lakini.
Nikamwambia yes, wanalipa vizuri.
Okay.
Lakini pia nilikuwa na majukumu ya taasisi.
Tupaze sauti.
Sisi.
Yes.
All right, mimi nitarudi swala la kizushi.
Yeah.
Make siku hizi dunia inabadilika.
Sana.
Na nataka pia unieleweshe juu ya hili.
Yeah.
Mahali tarudi kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwa kina trend sana kwenye mtandao. Mahali siku hizi anapanga mzazi aliyekuzaa ama mahali unaweza ukapanga mahari, eh? Unaweza ukapanga wewe mwenyewe binafsi.
Mimi naamini mahari ni wewe binafsi, sio mzazi.
Wow.
Kwa sababu wewe ndio unaenda kupata matatizo huko unapokwenda.
Mm-hmm.
Wewe ndio unaanza kupata maumivu, wewe ndio unapata furaha, wewe ndio unaenda kuface vile vitu ambavyo utavikuta kule.
Mm. Okay.
Kwa nini mahari achukue mzazi? Akichukua mzazi then amefurahi kwamba amekuzaa ndio, lakini wewe ukienda kule furaha yako itakuwa ni nini?
Okay. Lakini mzazi ndo alitaka nani hiyo responsibility yote ya wewe kukulea, umeenda mpaka shule na kadhalika. Mimi najua kuna baadhi ya kafungu fulani hivyo kanaenda kwa wazazi na wajomba ambao walihakikisha kwamba tunamlea binti yetu mpaka anafikia hatua ya kwenda kuolewa.
Cha wajomba.
Mimi naamini kwamba hiyo kuhusu responsibility ya mzazi ni kitu kingine, na mahari ya wewe kuingia kwenye ndoa ni kitu kingine.
Okay.
Kwa hiyo ile kitu ambacho mzazi anataka kwa kukulea wewe, itakiwa mimi binti baada ya kusoma nimepata kazi, mimi ndo nikulipe wewe mzazi.
Oh.
Lakini isiwe mahari ya ndoa ndo itumike eti kulipa zile malezi yote, hapana.
Aha. No, ni kama fadhila.
Ile ni
Hatuwezi kusema kwamba utamlipa mzazi kwa sababu yeye ni jukumu lake lilikuwa, na wewe pia ni jukumu lako kumlea mzazi.
yeah. Fadhila inatakiwa itoke kwa mtu mwenyewe binafsi, sitoke kwenye ndoa.
Fadhila mtu mwenyewe, wewe mwenyewe kwenye ndoa.
Mtu anajua kutoa mahari, ile ni wewe, mimi mwenyewe napotaka kuingia.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wewe ndo upange mahari, lakini useme like mama 300,000 hii hapa, mjomba 200,000 hii hapa.
Yes. No.
Hataki like.
Tena hiyo haitakiwi.
Haitakiwi kabisa.
No.
Kwa hiyo
Wewe ndo unatakiwa, wewe unajua kabisa mimi sasa hivi nimekuwa najielewa.
Aha.
Natafuta milioni 5 nimpe mama yangu kwa shukurani kwamba kanilea wazazi wangu mpaka leo hii nimejielewa.
Aha.
Lakini isitoke kwenye mahari yako.
Isitoke kwenye mahari.
Okay.
Mahari itakapokuja kwamba mimi kwa sababu naingia kwenye ile ndoa, na inaweza siku mume wangu akawa hana pesa, mimi ninatakiwa nitoe pesa.
Aha. Okay.
Kuna siku kuna ada ya mtoto mume wangu ada amejapata hela, mshahara umechelewa, natakiwa mimi pia nifanye responsibility kama mke. Kwa zile za mahari wewe sichukue kwa account, zitawasaidia kwenye maisha yenu. Lakini
Ambao wewe kimsingi waga umepanga kiasi gani cha mahari?
Kama binti wa kawaida ambaye anakutazama sasa hivi, wewe kama kioo cha jamii anakutazama sasa hivi kama mtu ambaye unamuinspire. Kawaida waga ni yanatakiwa iwe kiasi gani kwa dunia ya leo?
Kwa upande wangu mimi mara ya kwanza nilisema milioni 500. Lakini for now jinsi ninavyozidi kujielewa nimepandisha.
Me I thought kwamba jinsi mlivyozidi kujielewa labda imeshuka, umeamua kupandisha.
No, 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 no.
Kwa hiyo milioni 500 ilikuwa ndogo kwa mahari.
Yes, ilikuwa ndogo. Yaani nilivyotaja kwa sababu wapo waliokuja na nimekawa cancel.
Na oh, kwa ulivyosema mahari yangu inabidi iwe milioni 5, kuna watu walikuja na kizinga cha milioni
500 tena.
Milioni 500.
500, kuna watu walikuja na kizinga cha milioni 500.
Exactly. Na walikuwa wako tayari kwenye press na kutoa kwa jinsi kwa waandishi wa habari na wakiona.
Oh.
Lakini nilivyoona okay, kumbe wamekuja. Kumbe thamani yangu kweli inaonekana. Kwa hiyo nimeamua kupandisha.
Sasa hivi ni wow.
Ni bilioni 1. Yeah.
Unasema
Kwa hiyo umefanya times 2.
Yeah, exactly.
Okay.
Yeah.
mahari
Ni bilioni 1 sasa.
1B.
Yes.
Sasa hii inaenda
Kwa nini unahisi una deserve kutolewa 1B?
1 billion.
Kwa sababu najielewa sana. Najielewa, najitunza. Alafu mimi ni mwanamke ambaye nikipenda napenda.
Okay, mume wako sasa ambaye mtarajiwa ambaye atakuja kutoa 1B atajivunia nini kutoka kwa Aggy mpaka asijutie kutoa bilioni 1 yake?
Kwanza, let's say mimi jinsi malezi yangu nitakayompa yeye yatakuwa ni tofauti na malezi atakayopewa na mwanamke mwingine yoyote.
Malezi?
Yeah.
Tupe kwa ufupi malezi gani hayo?
Mwanaume anatakiwa malezi, mwanaume ni mtoto, sio mtu mzima. Kwa vile unavyomchukulia, unavyomlea mtoto mchanga, ndivyo anatakiwa alelewe mwanaume atakayekuoa. Kwa yale malezi utakayomlea ni makubwa sana, sio malezi madogo unajua.
Maji ya kuoga ya eriki, tangawizi, abdarasini au
Hizo ni mbwembwe tu, lakini kuna malezi yenyewe kama mtoto mchanga
ila Kwa hiyo hiyo bilioni yake moja hatoijutia kwa sababu ya malezi atakayoyapata ni zaidi ya bilioni.
ni zaidi ya bilioni 1.
Hiyo noma sana hiyo.
Aloi jamani ndugu yangu, aloi ndugu yangu.
Hiyo chukua kutoka kwa Agnes.
Aloi ndugu yangu, tujichange, peleka B.
1B. Na inalipwaje Agnes 1 billion hiyo mahari? Inalipwa?
Inalipwa yote full payment.
Haiwezekani.
Yes.
Yaani no mkopo.
Hapana, no mkopo, ni yote wa bilioni nakabidhiwa mwenyewe. Tena in cash.
Na, so hamna ile nani kwa ajili ya bank tunafanya tu.
Hapana, hiyo benki tafanya mimi mwenyewe. Kwa sababu hatuwezi kushare masuala yangu ya benki na mume atakayenioa. Hiyo ni another issue.
Kwa nini ushindwe kushare masuala yako ya benki na mume atakayekuoa wakati Wakristo wanasema mwili mmoja?
Mimi sina hiyo mentality. Hiyo mwili mmoja kwangu mimi haipo. Utakaponipa hiyo ni ya kwangu. Lakini kuna duties zako kama kawaida utafanya kama kawaida kama mwanaume, ambazo hazihusiani na hiyo bilioni yangu moja utakayonipa.
Wacha.
Yeah.
Huyo ndo Agnes.
Expensive one.
Expensive life. But anyways, tuzungumzie sasa new project yako. Ngoma umefanya wapi? Video imetoka pia.
Yeah, video imetoka.
Video, audio na video umefanya wapi na audio pia umefanya wapi? Let's talk about your music.
Okay. Actually nina nyimbo mpya ambayo itatoka very soon, kuacha nyimbo nilofanya na Baddest ambayo still bado inafanya vizuri na stream nyingi na watu wanaifahamu. Lakini nina nyimbo mpya ambayo these 2 days management yangu itatoa, ambayo ina video, pia ina audio, na pia ni video nzuri inahusiana na masuala ya mapenzi.
Okay.
Yes.
Nice.
Hiyo nyimbo umefanya wewe na nani? Ambayo
Hiyo nyimbo nimefanya mimi mwenyewe.
okay.
Yes, ambayo baada ya hapo sasa ndo nitakuja ku launch album ya nyimbo 12.
Okay.
Yes.
Nice. Ambao inafanyika wapi? Hiyo album yenye nyimbo 12?
Hiyo ni issue ya management actually.
Kwa hatuwezi kuizungumzia kwa sasa hivi.
Yes, pale itakapokuwa iko tayari basi nitakuja tena hapa, then nitaongea kuhusu masuala ya albamu yangu.
Ametuambia kwamba kuna wasanii wa kimataifa ambao watakuwa ndani ya album
Nyimbo. Album.
Yes.
ambao ni kina nani, labda pengine ungetuibia story.
Ni wakubwa sana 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 ambao nikiwataja hapa sasa itakuwa nimeiba siri, nimetoa siri, siku hiyo haitakuwa surprise anymore.
Yeah, all right.
Nchi basi tutajie hata nchi.
And Nigeria.
Nigeria.
Oh, okay.
Yeah.
Atakuwa nani wa Nigeria sasa hivi anafanya vizuri? Davido, Wizkid.
Aggy aje tena hapa hapa kwenye The Package hapa Lokoma TV atuambie.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Wa kiume. Wewe itakuwa ni wawili. Either Davido or Wizkid. Ama nani sijui. I don't know. Tusikilizie.
Yeah.
Aha.
Tumalize na hii story.
Si tushamaliza hapana.
Moja umenisaulisha kuna kitu kimoja sana.
Aha.
By the way, hatutoiweka kimasikitiko.
Okay.
Tutaiweka tu kawaida kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anapenda masuala ya social media na kadhalika. Rest in peace, Lemutus.
Yeah.
Yeah.
Alikuwa mshikaji wako wa karibu, eh?
Sana.
Na kitu gani ambacho urafiki wenu ulianzia wapi na marehemu Lemutus?
Sana. Let's say. Urafiki wetu ulianza miaka 15 nyuma.
Okay.
Lemutus ndo alikuwa wa kwanza kunishauri kuingia katika masuala ya urembo ya umisi.
Okay.
Yeye ndo aliniambiaga, Aggy, nataka uingie katika masuala ya urembo, and alinishika mkono from there mpaka alipofariki. Hata masuala yangu yote ya social media, ya mziki, ya nini, nilikuwa sifanyi jambo bila kumshirikisha. Na yeye ndo alikuwa ananiambia usiende this way, go this way. Masuala sasa hivi ya designing yamekuwa magumu sana. Sasa hivi kuna mafundi Juma amejaa mitaani, kwa hiyo now switch for another thing.
Okay.
Kwa hiyo amechangia kwenye mafanikio yangu na maisha yangu yote kwa mjumla, kwa miaka mingi sana mpaka alipofariki.
Nice. Maybe okay, rest in peace. Aki, level yako ya elimu ni ulienda mpaka na ya masuala gani?
And a degree financial management.
Na ukutaka kabisa kufanya kazi ambazo zinaendana na kile ambacho umekisomea
Career yako.
Nilishafanya kwa miezi 3
ikakushinda.
ikanishinda.
Kwa nini? Kwa nini? Kitu gani kilichokufanya kushinde?
Kwa sababu niliajiriwa kwenye benki fulani ambayo siwezi kuitaja, lakini wananifahamu.
Okay.
Niliona kama wananitesa kwamba nafanya kazi kuanzia asubuhi, yani saa 1 natakiwa umesha report, unafanya kazi mpaka saa 2 usiku.
Oh.
Halafu nilikuwa ni kama customer service ambao ni teller, lakini nilikuwa sipumziki.
Okay.
Muda wote umesimama, you are moving pale, you are moving, alafu ukitoka umechoka, ukifika nyumbani unakutana unatakiwa kuna vitu vingine ufanye. Kwa hiyo nilikuwa sina muda wa kufanya vitu vingine ambavyo mimi navipenda.
Yeah. Na hiyo ilikuwa ni, by the way, ilikuwa ni Monday to Saturday au Monday to Sunday?
Monday to Saturday.
Okay.
Kwa hiyo unakula pumzika siku moja, hiyo siku moja unapofue nguo au ufanye nini. Kwa hiyo hakuna siku napumzika. Kwa vile ambavyo vitu ambavyo mimi navipenda nilikuwa siwezi kuvifanya. Kwa hiyo nikaichukia ile kazi sana.
Huyu ni entertainment full kabisa.
Na ndio maana ana vipaji vingine hadi anavigundua akiwa set.
Mambo ya kuajiriwa huyu akaona hataki kuyasikia. Aggy, thank you so much for your time.
Yeah.
Asante sana.
Sisi tunashukuru sana.
Tumeenjoy, it was a good time.
Oh, thank you.
Yes. Na hatuna kingine, labda tukupe uwanja sasa hivi uzungumze na mashabiki ambao wanakutazama.
Yeah. Napenda kuambia mashabiki wote wa Aggy Baby waendelee kumfuatilia Aggy Baby, waendelee kumfollow kwenye social media zangu. Kwenye Instagram natumia jina la Aggy Baby. Waendelee pia kusubscribe kwenye YouTube channel yangu kwa jina la Aggy Baby, na pia waendelee ku stream kwenye digital platform zangu zote ambazo nimeweka nyimbo zangu zipo, na waendelee kunifuatilia na waendelee kunisupporti, na pia nawapenda.
All right.
Okay. Si tumemaliza hivi timu ya The Package kutoka hapa Lokoma TV and Lokoma Radio Online. Usisahau kutufuatilia katika Instagram account yetu as Lokoma TV. Usiache kutufuatilia pale YouTube na kulike video zetu, kucomment na kila kitu as Lokoma TV.
Yeah.
Unaweza kunifollow Instagram as Mr. D Patrick. Nilikuwa na Alois Sazia. Instagram mwambie.
Mi naomba hilo wigi lako.
Ili sio wigi, this is natural hair. Natural hair, I mean. Nywele zangu kabisa hizi.
All right, guys. Have a nice day.
Bye.
The Package.